Sio umeketi hapa unalinda amani, naomba kidogo tusalimiane tu dakika moja. Moriongi anaitwa Moriongi. Asante ndugu yangu Moriongi, ujambo lakini?
Jambo.
Ndiyo, habari ya mchana, habari ya kazi.
Njema sana. Njema.
Asante, barikiwe sana. Tunafurahi sana kukuona umekuja katika mkutano wetu ili tuweze kuzungumza pamoja. Yes, ndugu yangu Moriongi, natumai umesimama hapo kwa muda takriban dakika 20 hivi nikikuona na nimezungumza kuhusu dini. Sasa sijui kama pengine unaweza kuwa na swali yoyote ya kuuliza.
Mimi sina swali, nimesimama tu kwa sababu ya hamu ya kusikiza mafundisho ya dini, na nikipitapita, mimi kwa kweli ni msomi wa mambo ya dini.
Ehe, Vizuri,
Sasa ile hamu ya kutaka kusikiza muhadhara imenisimamisha pale nisikize yale ambayo anafundishwa tu kama wengine.
ndio. Ni vizuri na pia vile vile tukiwa mimi na wewe, watu wengi wataelimika hapa. Huenda Muislamu anajiona yuko right na pengine hayuko right, ama huenda Mkristo akaona ako right na hayuko right. Ndio nikaona afadhali kidogo, kwa maana wewe ni msomi wa mambo kama haya, tuweze kuzungumza mambo mbili matatu kwa dakika yako mbili tatu nne, unaona eh? Na kawaida mafundisho ya dini ni mafundisho ambayo kwamba inahitaji watu wasomi. Ndio Mungu alisema katika 5:82 Qur'ani. Hebu soma hapo
Bismillahi rahmani rahim.
na kupata mwalimu.
Na utawaona walio karibu kwa urafiki na Waislamu ni wale wanaosema sisi ni Wakristo.
Ehe, ndiyo. Tusonge nyuma, mpatie Moriongi. Utawaona walio karibu na urafiki na Waislamu ni wale wanaosema wao ni Wakristo. Kweli bwana Moriongi?
Kulingana na maandiko.
Asante, ubarikiwe. Teremka chini.
Hayo ni kwa sababu wako miongoni mwao wanavyuoni na wachao Mungu.
Ndiyo. Ehe, mpe. Kumbe katika kwa Wakristo kuna wanavyoni, scholars, wasomi na pia vile vile kuna wacha Mungu, na natumai wewe ni mmoja wao, ndio nikasema wewe keti hapo kidogo tuzungumze. Sasa bwana Moriongi, mimi ni Muislamu na mimi ni Muislamu kama Yesu, Muislamu kama Muhammad, Muislamu kama Ibrahimu, Muislamu kama nani mwingine zaidi? Muislamu kama Musa. Sasa wewe na wewe Moriongi, wewe Mkristo kama nani mzee wangu?
Najua kulingana na vile inafundishwa,
Ndiyo.
wacha niseme kile kiko katika nafsi yangu.
Aha, sema tu mzee wangu.
Nikihudhuria muhadhara mahali popote pale, nikizungumzia kuhusu dini huwa siongei kuhusu mimi Muislamu ama ni Mkristo.
Ehe. Ndiyo. Okay.
Mtu ambaye anatafuta ukweli kulingana na mafundisho, lakini hao watu umewataja kweli ni Wakristo.
Ehe. Ndiyo. Ehe. Aha.
Hata mimi ni Mkristo kama wao.
Aha, ubarikiwe. Asante ndugu Moriongi. Kuna Mmeru mwenzako hapa, nampa nafasi kidogo mzungumze, lakini kabla sijampa nafasi mzungumze kidogo, kuna kitu kimoja ningependa tuweze kujadiliana ama kuzungumza, kwa maana umesema kwa mfano hao wote pia ni Wakristo kama wewe jinsi ulivyo. Kwa mfano ningependa kujua tu Ukristo umeanza lini au mwaka gani?
Mimi si yule msomi wa ndani sana wa kuelewa Ukristo ulianza lini, lakini ninachojua Ukristo ulianza na mafundisho ya Yesu.
Ehe. Ukristo ulianza na mafundisho ya Yesu.
Kuzaliwa kwa Yesu na mafundisho yake, baada ya yeye kupaa mbinguni, kulingana na maandiko ya Biblia, ndiyo lilikuwa zao la Ukristo.
Mhm. Ehe. Asante, haujakosea sana, uko karibu na umepata, lakini kuna kitu kidogo ningependa tusaidiane kwenye maandiko 11:25 hadi 26 Matendo ya Mitume.
11 25 Matendo ya Mitume inasema hivi mwalimu, 11 25 Matendo ni ya Mitume.
Ndiyo, inasemaje? Ehe, ndiyo.
Inasema 25, kisha akatoka akaenda Tarso kumtafuta Sauli.
Ehe, na ndiyo. Ehe,
Hata walipokwisha kumuona wakamleta Antiokia.
ndiyo. Ehe,
Ikawa kwa muda wa mwaka mzima wakakusanyika pamoja na kanisa na kuwafundisha watu wengi, na wanafunzi waliitwa Wakristo kwanza hapo Antiokia.
ndiyo. Ehe, ndiyo. Ndiyo. Kwanza mpatie ndugu yangu. Wanafunzi kumbe waliitwa Wakristo kwanza wapi?
Toka.
Antiokia. Wakati wa Yesu amepaa wapi?
Mbinguni.
Kwa hivyo Yesu hayuko duniani, ndio wanafunzi wanapewa jina gani?
Wakristo.
Wakristo. Kwa hivyo Yesu amepaa mbinguni, hajui jina gani?
Kristo.
Ehe, hajui Wakristo, bali yeye alikuwa ni Kristo, mtio mafuta, mpako mafuta, Masihi katika lugha nyingine, lakini yeye ni Masihi, lakini ili jina wa Kristo limeanza baada ya Yesu kupaa wapi? Mbinguni. Sasa ikiwa Yesu, yaani Ukristo umeanza ama Ukristo umeanza baada ya Yesu kupaa mbinguni, je, Yesu alikuwa dini gani? Unaweza nisaidia Bwana Moriongi?
Hilo swali ulijibu kwa sababu niliposimama pale kusikiza mafundisho ya muhadhara ulisema Yesu alitembea kila mahali Galilaya, akiingia katika masinagogi.
Ehe. Ehe. Ndio. Ni kweli.
Na msomi alipoenda pale chini akauliza maana ya synagogue, imejibika kwamba ni misikiti ya Wayahudi.
Ehe. Ndio. Ehe. Kweli.
Kwa hivyo mimi vile nimepata pale kama synagogue ni msikiti, basi ndivyo.
Mhm. Ehe. Ndio. Asante, ubarikiwe. Waislamu takbir. Ndugu yangu amekubali kumbe sinagogi ni msikiti. Sasa hebu Bwana Moriongi nisaidie tu kwa uzuri, kwa maana nimeona wewe ni mtu mtaratibu tena mpole, na mimi nimependa sana. Kwa hivyo watu gani waingia kwa msikiti Bwana Moriongi?
Naam,
Watu gani wanaingia katika nyumba inaitwa msikiti?
Waislamu
Very good. Kumaanisha kumbe Masihi Yesu alikuwa nani?
kulingana na mafundisho Muislamu.
Ehe. Muislamu. Na wewe ni mfuasi wa Masihi, kweli si kweli? Baba?
Sasa mimi kitu kwanza kabisa nitasema, sijasema nitaketi kukiri mimi ni hivi ama ni vile.
Ndio. Ah, ni kweli mzee.
Nimesimama hapa ama kuketi sababu nina hamu ya kuelewa kama nilivyotangulia kusema.
Ehe. Asante.
Sija kuja nikosoe Ukristo ama Uislamu.
Mhm. Ah, hata mimi hapa sijakosoa Kristo, bali ningependa tu tuweke mambo sawa, si kwamba kukosoa. Sijasema Kristo ni mbaya. Na ndio kwa maana Qur'ani sura ya 5:82 ikasema rafiki wa karibu wa Waislamu ni kina nani?
Ni Wakristo.
Unaona hapo nimekosoa ama nimeweka pale pake?
Umeweka usawa.
Sasa ili tutafute njia ya Yesu, kwa maana Ukristo maana yake wafuasi wa Kristo. Kweli si kweli?
Ni kweli.
Sasa Kristo mwenyewe alikuwa dini gani? Ndio swali ambalo kwamba limeniweka hapa.
Sasa katika kukujibu, nimesikiza vizuri kwa makini.
Ehe. Ndio.
Yesu dakika zake za mwisho za duniani alienda kama hajataja jina wa Kristo.
Ehe. Ndio.
Nimekusikiza.
Ehe.
Sasa yeye alipokuwa anaishi duniani, nimesikia alihudhuria masinagogi, misikiti ya Wayahudi.
Ndio. Mhm. Ni kweli.
Kwa hivyo ndio nataka kujibu, mimi huwa nafuata yale mafundisho.
Ehe. Ndio.
Wale wote walimfuata, natafuta ukweli wa maneno yao.
Asante. Ehe. Ubarikiwe.
Hizo teksti zingine zote za Biblia ambazo naelewa, nafuata napata ukweli yake.
Ehe. Asante.
Sasa nikipata ile ukweli, ndio sasa najua kama ni kanisa naenda.
Mhm. Aha, ama ni msikiti.
Sasa kanisa, sasa ndio nataka kutafuta kujua kama pia ni msikiti ya Wakristo.
Ehe. Okay. Asante sana. Sasa Saidi, umemsikia ndugu yako, umemsikia ndugu yetu ni mtu mtulivu, mpole na anaweza kuelimisha watu wengi, kwa maana yeye ana ubishi na ubishani. Ashakubali ya kwamba msikiti, sinagogi ni msikiti na wanaoingia katika msikiti ni Waislamu. Sasa angependa kujua kama sinagogi ni kanisa ya Wakristo au vipi? Karibu mwalimu. Wacha nikupishie kijana, najua mimi naye nishatoa ndevu nyeupe. Uzee umefika upesi.
Utazeeka tu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Leo salamu kali leo. Naam, Mwalimu, acha ongea na simu kidogo. 1 2. Mwalimu, nifungulie kitabu cha Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume 15:21. Mwalimu, Muga Muga kaire ndio kuga mureme Utayamanto.
Kwega. Kwega muno. Temanto.
Sasa mureme, kuna kitu umeuliza. Umeuliza, je, kanisa vipi, si ndio? Sasa kanisa ni neno la Kigiriki ama Kiebrania, sawa? Maana yake ni kusanyiko, sawa? Kama vile tumekaa hapa sote tunasikiliza muhadhara, inaitwa nini?
Kusanyiko.
Kusanyiko. Kwa Kiebrania tunasema nini? Kanisa ama eklesia.
Sawa. Sasa tuangalie kanisa la kweli lapatikana wapi? Yaani kusanyiko la kweli inasemaje?
5:21 Matendo ya Mitume inasema hivi: kwa maana tangu zamani za kale
Naam. Sasa sikiliza Moriongi, ni kitabu cha Biblia. Tunaambiwa kwa maana tangu zamani za kale
Musa nao watu wahubiria mambo yake,
Musa na watu wahubiria mambo yake,
katika kila mji husomwa kila Sabato,
katika kila mji husomwa kila Sabato.
katika masinagogi.
Shikilia andiko, mpe maiki Moriongi. Kumbe Musa ana watu wake siku ya Sabato, kila siku ya Sabato mambo ya Musa.
Husomwa katika masinagogi. Inasema hivi
Sawa, endelea tu sawa. Musa na watu wahubiria mambo yake katika kila Sabato. Endelea.
15:21, sio? Kwa maana tangu zamani za kale
Endelea. Kwa maana tangu zamani za kale
Musa nao watu wahubiria mambo yake katika kila mji,
Musa na watu wahubiria mambo yake katika kila mji.
husomwa kila Sabato katika masinagogi.
Moriongi husomwa kila Sabato katika masinagogi.
Basi ikawapendeza mitume
Sasa sikiliza yale mambo ya Musa yanayosomwa katika sinagogi, yani msikiti, ikawapendeza mitume na wazee
na wazee na kanisa lote,
na kanisa lote lililoko katika sinagogi, yani katika msikiti.
likapendeza.
Mpatie maiki. Kumbe kanisa lote linapatikana katika nyumba inaitwa nini?
Msikiti kuliko na kulingana na maandishi.
Msikiti. Kumbe sina kanisa la kweli lapatikana katika nyumba inaitwa nini? Msikiti. Sawa.
Nasikiza.
Na kusanyiko tumekubaliana ya kwamba ni nini? Ni kanisa. Sawa. Ina maana kanisa la kweli lapatikana wapi?
Msikitini.
Msikitini. Ina maana kanisa la kweli ni la watu wa dini gani?
Sasa kabla sijajibu hilo, na
Ile inakuwa ni ngumu. Endelea kabla hujajibu hilo.
si ngumu, ni vile nasikiza tofauti kidogo, sababu mafundisho ya Musa alipitishwa katika masinagogue siku ya Sabato, nayo siku kuu ya Muislamu ni Ijumaa.
Naam. Mafundisho ya Musa katika masinagogi, siku ya Sabato. Siku ya Muislamu ni Ijumaa, ni wewe ndio umesema.
Kulingana na uelewa tu, wacha tu niweke, utanieleza.
Ndakuelezea.
Sasa hii ilifundishwa siku ya Sabato katika masinagogue ambayo Musa pengine alipitisha maandishi yake, na kulingana na vile ilisomwa hapa, Yesu akitembea katika kutoa mafundisho, umetaja pia Sabato na mafundisho yake kwa masinagogue.
Katika masinagogi. Naam. Sinagogi. Naam.
Iko aina mbili za misikiti ambayo inahudhuriwa siku mbili tofauti na watu wa maeneo.
Naam. Aya, umeuliza swali mzuri sana, kwa sababu katika andiko lile la Luka 10, mwalimu nisomee Luka 4:16 ndio tuendelee vizuri. 4:16 kitabu cha Luka.
Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa,
Huyu ni Bwana Yesu kama unavyosema, akaenda Nazareti hapo alipolelewa, na siku ya Sabato Bwana Yesu
na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi, desturi yake.
kama ilivyokuwa. Mpatie Moriongi maiki. Moriongi, hiyo andiko ndio ilikuwa nazungumzia. Yesu siku ya Sabato anaingia katika nyumba inaitwaje?
Sinagogue.
Ndio ukauliza, je, misikiti ni mara mbili? Kunao wanaingia siku ya Sabato na kunao wanaingia siku nyingine, si ndio hivyo?
Naam.
Je, kulingana na wewe siku ya Sabato ni siku gani?
Kulingana na vile ambavyo nimefundishwa ama vile nimejua, Sabato ni siku ya Jumamosi
Vile umefundishwa? Ehe. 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 Ya Jumamosi kulingana na vile umefundishwa.
kulingana na hiyo Biblia na mafundisho yake.
Naam.
Alafu katika kujibu swali lako, mimi huwa ninaenda hiyo siku inaitwa ya Sabato, sio ile siku ya Sunday.
Ehe. Naam. Ya Sabato Jumamosi.
Kwa hivyo katika kujibu, ukifuata yale mafundisho umeita ya Nabii Yesu, hiyo ndio inanipeleka siku ambayo alienda pia kuhudhuria mafundisho na katika masinagogi.
Asijakataa. Ehe. Ehe. Katika sinagogi. Sijakataa. Kwa hivyo Yesu siku ya Sabato kama ulivyosema Jumamosi, sawa? Alikuwa anaingia katika nyumba inaitwaje? Sinagogi ambayo ni msikiti, sawa?
Naam, naam.
Na mlikubaliana na mwalimu, ukimwona mtu anaingia msikitini anakuwa dini gani?
Muislamu.
Muislamu. Yesu akaingia msikitini, lakini shida yako ilikuwa ni Jumamosi, siku ya Sabato, sawa?
Naam.
Hebu nione Waislamu wangapi wanaingia msikitini Jumamosi. Haya, unaona Waislamu siku ya Jumamosi wanaingia wapi?
Msikiti
Very good. Kama nani?
kama Yesu
Ina maana Waislamu wanamfuata nani?
wanafuata, sisemi wanafuata Yesu,
Takbir.
wanafuata mafundisho yale pia yalifuatwa na Yesu kulingana na mafundisho ya Mungu.
Mafundisho. Very good. Na ukimfuata Bwana Yesu, mfano Sawa sawa, Yesu yuko hapa mbele, Muriongi yuko nyuma, na mimi Saidi Mwirigi niko nyuma, sawa. Yesu ameenda moja, mbili, tatu, akaingia kanisani. Mimi na Muriongi tunamfuata Yesu, tutajikuta tumeingia wapi?
Kanisani.
Asante sana. Na mfano ni mfano tu, Yesu alienda moja, mbili, Muriongi yuko nyuma, Saidi yuko nyuma, Yesu akaingia katika msikiti. Mimi na wewe tutajikuta tumeingia wapi?
Msikiti ndani.
Msikiti ndani, si ni kweli? Na tumekuta Yesu aliingia wapi?
Msikiti.
Ina maana mimi na wewe Muriongi tuko nyuma ya Yesu, tutajikuta tumeingia wapi?
Kwa msikiti.
Very good. Na tukiingia kwa msikiti, Muriongi, Yesu, Saidi watakuwa dini gani?
Waislamu.
Very good. Takbir. Hiyo namba 1 Muriongi. Namba 2, ningependa nikuulize. Katika Biblia, mwalimu, hebu chukua mic nisomee Wakorintho wa kwanza 15:34.
15:34 Wakorintho wa kwanza inasema.
Inasemaje?
Inasema tumieni akili kama ipasavyo.
Ehe. Tulia mwalimu, mpatie rafiki yangu Muriongi. Muriongi, tunaambia tutumie nini?
Akili.
Akili kama ipasavyo. Sasa nataka mimi na wewe tutumie akili, sawa? Je, ukimwona mtu siku ya Jumapili amepiga magoti namna hii, sawa? Anaomba katika jina la Baba na Mwana na la Roho Mtakatifu, huyo anakuwa dini gani?
Unajua hiyo ni Ukristo.
Asante sana. Kwa hivyo anayepiga magoti akimwomba Mungu anakuwa ni Mkristo. Mkristo simama. Je, na ukiona mtu anasujudu, hebu weka uso wako chini Sheikh. Sujudu, angalia pande ile ndio akuone vizuri. Akuone vizuri. Na ukiona mtu anaweka uso wake chini wakati wa ibada, huyo anakuwa dini gani?
Kawaida utambulisho wake ni Muislamu.
Very good. Takbir. Kwa hivyo ukiona mtu anasujudu, huyo utambulisho wake 100% anakuwa ni Muislamu, sawa?
Kabisa.
Hebu tuangalie mwalimu kitabu cha Yohana 14:6, twende.
Yohana 14:6, Yesu akajibu akasema, mimi ndimi njia, kweli na uzima.
Yesu anajibu anasema, Yesu anasema mimi ndimi njia, ukweli na uzima.
Mtu haji kwa Baba
Mtu haji kwa Baba Mpatie Muriongi.
ila kwa njia yangu mimi.
Muriongi, Yesu anasema yeye ndiye njia, sawa?
Naam.
Ukweli, mtu hawezi kwenda kwa Baba mpaka afuate njia ya nani?
Ya Yesu.
Na nadhani tutakubaliana pamoja, alipomaanisha njia hakumaanisha alale chini tumkanyange. Si ni kweli?
Naam.
Alimaanisha tufuate nini?
Njia.
Njia yake, sawa? Ile matendo anafanya mimi na wewe tufanye nini?
Tufuate.
Tufuate. Na tukifuata matendo ya Bwana Yesu tutapata uzima wa milele. Hebu tuone tendo la kwanza la Bwana Yesu. Mwalimu, kitabu cha Mathayo 26:36.
Mathayo 26:39, kitabu cha Mathayo inasema.
Inasemaje?
Inaanza 36 mwalimu.
Ehe, njoo Sheikh, usiogope, njoo hapa. Endelea tu mwalimu, nataka 36.
Ndio nafika pale mwalimu.
Njoo Gurbakot. Haya, simama hapo, endelea.
26:36 Mathayo inasema hivi mwalimu wangu.
Inasemaje? Ehe.
Inasema Yesu akaenda pamoja nao mpaka bustani iitwayo Getsemani.
Naam. Pole pole. Angalia Muriongi, mimi nitakuwa kwa niaba ya Yesu. Na msiseme Yesu amekuja MERTI, ni mfano wa Yesu. Yuko wapi? MERTI. Kwa hivyo mimi nitakuwa mfano wa Yesu. Tunaambiwa Yesu, hebu soma tena.
Nasoma tena polepole, nimesema polepole. Kisha Yesu akaenda pamoja nao mpaka bustani iitwayo Getsemani.
Ehe. Unasoma pole pole ya kweli. Kwa hivyo Yesu akaenda pamoja nao mpaka bustani iitwayo Getsemane. Endelea.
Akawaambia wanafunzi wake,
Sasa Yesu anawaambia wanafunzi wake,
ketini hapa hata niende kule nikaombe.
hebu ketini hapa hata niende kule nikaombe. Sasa Yesu ashaambia wanafunzi wake waketi, Yesu anaenda kuomba. Endelea.
Akamchukua Petro na wale wana wawili wa Zebedayo.
Ameweka wanafunzi wawili hapo, kisha akachukua Petero na nani? Petro na nani?
Inasema akamchukua Petro na wale wana wawili wa Zebedayo.
Akachukua Petro na wana wawili wa Zebedayo. Mwana wa kwanza wa Zebedayo ndio huyu na wa pili ndio huyu. Takbir!
Allahu.
Huyu ni Petro na wana wawili wa Zebedayo, akawachukua. Ehe, twende.
Akaanza kuhuzunika na kusononeka.
Alipochukua Petro na wale wana wawili wa Zebedayo, Yesu akaanza kuhuzunika na kusononeka.
Ndipo akawaambia,
Ndipo akawaambia wanafunzi wake,
roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa.
roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa. Jameni, endelea.
Kaeni hapa mkeshe pamoja nami.
Akaambia Petro tena na wale wana wawili wa Zebedayo, akaongezea pale kwa wanafunzi, kaeni hapo Ketini hapa, endelea.
Mkeshe pamoja nami.
Yesu anaweka bodyguard, anasema kaeni hapa mkeshe pamoja nami.
Akaenda mbele kidogo,
Yesu alipoona mabodyguard wako hapo sawasawa, tight security iko, Yesu akaenda mbele kidogo,
akaanguka kifulifuli,
Mayangi, Yesu akaanguka kifulifuli, Yesu anaomba akisema, Tulia mwalimu, mpe Mwaliongi.
akaomba akisema, Baba yangu.
Mwaliongi, Yesu baada ya kuchukua mabodyguard wake na wanafunzi wake, sawa, akaenda mbele akafanya nini?
Na
Akaweka uso wake chini, akifanya nini Mwaliongi?
kuomba.
Akimwomba Mungu. Kumbe Yesu anamwomba Mungu uso wake ukiwa wapi?
Chini.
Na tumekubaliana, ukiona mtu amepiga magoti namna hii, huyo anakuwa dini gani? Mkristo, si ni kweli? Na ukiona mtu anasujudu namna hii, anakuwa dini gani?
Tabia ya Kiislamu hiyo.
Tabia ya Kiislamu. Takbir! Na Yesu amefanya tabia ya kina nani?
Na Waislamu
Ina maana huyu Yesu matendo yake, tabia zake ni tabia za dini gani?
inaingia kwa Waislamu.
Takbir! Kuna kitu kingine, huyo ni Bwana Yesu. Si wewe unaamini kitabu cha Biblia?
Mimi sitasema hilo, niachie.
Ehe, nikuachie tu. Lakini Wakristo wanaamini kitabu gani? Cha Biblia, si ni kweli?
Naam.
Mfano wewe hautasema hivyo, lakini je, Biblia ikikuamrisha kitu utafata ama utakataa?
Najua sina budi nikifundishwa kitu ambacho kwa roho imeingia amani kwamba ndio njia ya fundisha ya kweli, nitafuata.
Naam, takbir. Kwa hivyo utafuata. Mwalimu, kitabu cha Yohana, Ufunuo Yohana 22 mstari wake wa 8. Sikia vile Biblia inasema.
22:8 kitabu cha Ufunuo Yohana inasema,
Simameni tu, 22:8.
nami Yohana
Sasa huyu ni Yohana, inasemekana nani Yohana?
ndimi niliyosikia na kuyaona mambo hayo,
Yohana ndio alisikia na kuona mambo hayo,
na hapo nilipoyasikia na kuyaona,
na hapo nilipoyasikia na kuyaona.
nalianguka ili nisujudu mbele ya miguu ya malaika yule mwenye kunionyesha hayo.
Mwaliongi, huyu ni Yohana, aliposikia yale maneno alikimbia, tuseme huyo ndio malaika, akakimbia akataka kusujudu mbele ya nani? Ya malaika. Endelea.
Naye akaniambia,
Naye yule malaika akamwambia Yohana, angalia wewe Yohana, usifanye hivi,
angalia usifanye hivi, mimi ni mjoli wako na ndugu zako manabii
mimi ni mjoli wako, yani kiongozi wako, mfeni ni mtu ambaye ni mwongozaji wake. Endelea.
na wale washikayo maneno ya unabii wa kitabu hiki, Biblia,
Kitabu gani mwalimu? Na wale washikao maneno ya kitabu cha Biblia,
na wale washikao maneno ya unabii wa kitabu cha Biblia wamsujudu Mungu,
wamsujudu Mungu. Mimi nashika Mwaliongi, Biblia naishika kabisa, msujudie Mungu namna hiyo. Mpe Mwaliongi. Mwaliongi, kuna Biblia pia sheria yake inasema wale ambao wanafuata maneno ya kitabu cha Biblia wamsujudie nani?
Mungu
Mungu namna hii, si ni kweli kabisa?
kabisa.
Waislamu wangapi wanasujudu mkono juu? Ala, kumbe Waislamu wote wanafuata kitabu gani?
Ya Biblia.
Very good. Wakristo wangapi wanasujudu mkono juu? Haya, hakuna hata mmoja, hata Mwaliongi asujudu.
Hapana, unajua hujauliza Muriungi.
Oh, sawa.
Vile
Haya, je, Mwaliongi wewe kama Mkristo unasujudu?
nafuata taratibu.
Unafuata taratibu za Biblia. Na amri ya kwanza tunaambiwa tufanye nini?
Amri ya kwanza,
Hiyo hiyo katika hiyo Biblia tumesoma, tumeambiwa naam, tumeambiwa Yohana ameambiwa.
muamini Mungu yeye peke yake.
Hebu mwalimu soma tena hapo mwisho. Na wale washikao maneno ya kitabu hichi
na wale washikao maneno ya kitabu cha unabii wa kitabu hiki wamsujudu Mungu.
cha Biblia, ehe, mpatie Mwaliongi. Mwaliongi, Biblia inasema kama unaamini Biblia uifanye nini?
Suyundu.
Je, mimi nimekuonyesha kusujudu namna hiyo. Mwaliongi, naomba unionyeshe kusujudu ni namna gani, unisaidie.
Mimi sina ufafanuzi wa hilo. Labda tuonyeshe wakati ninaenda pale, kama vile nilisema siku ya Jumamosi, kile ninafanya sio vile wanafanya.
Ah, very good.
Manake katika Ukristo Kuna migawanyiko.
Kuna migawanyiko.
Nao wanaenda Saturday, wanaenda Wakristo, wana imani zao na mitindo yao.
Haya. Ehe. Kabisa. Na mitindo yao.
Wale wanaenda Sunday ni tofauti, wana taratibu zao Kwa hiyo siwezi jibu swali moja kusimamia Wakristo wote kabisa tu.
Ni tofauti kabisa. Ehe. Asanti.
Wale najua utaratibu ni moja, iwe ni MERTI Meru ama mahali popote kusujudu kwa yule anaitwa Muislamu, namna ni moja kwa yule ninajua.
Sasa ndio hapo Waislamu wanasujudugi wote namna moja. Takbir! Yaani huwezi kuta msikiti huu wanasujudu na kisogo, alafu kule kwingine wanasujudu na nini hapa mbele. Msikiti huu wanasujudu kama Yesu, ndio kweli, sio?
Naam.
Kwa msikiti huu wanasujudu kama Yesu, msikiti ule mwingine wanasujudu kama nani? Kama Yesu, si ni kweli?
Naam.
Sasa wewe Mwaliongi, inakubidi na wewe mfuate nani?
Yesu.
Very good. Hebu tusikie Yesu anakwambiaje. Mwalimu, kitabu cha Yohana 12:25.
12:25 kitabu cha Yohana inasema, kwa wale wanaosoma haya maandiko matakatifu ya Biblia.
Inasemaje? Ehe. Lia.
Umesema 20 na ngapi mwalimu?
12:25 Yohana.
12:25 Yohana inasema hivi mwalimu.
Inasemaje?
12:25 njike na inasema hivi:
Naam.
Yeye aipendaye nafsi yake
Yeye aipendaye nafsi yake ataiangamiza.
ataiangamiza.
Mpe Mwaliongi ukishikilia andiko. Mwaliongi, Yesu anasema yeye aipendaye nafsi yake katika ulimwengu huu atafanya nini?
Ataipoteza.
Ataiangamiza, si ni kweli? Haya, mpatie mwalimu endelee.
Naye aichukiaye nafsi yake katika ulimwengu huu
Naye aichukiaye nafsi yake katika ulimwengu huu
ataisalimisha hata uzima wa milele.
Mpe maiki. Kumbe yule anayechukia nafsi yake atafanya nini?
Ataiokoa.
Ataisalimisha mpaka uzima wa milele. Je, Mwaliongi, unajua nini maana ya kusalimisha?
Ili ni kunyenyekea na kufuata mafundisho.
Very good. Mimi na wewe na Biblia, nani msema kweli?
Of course maandiko ndio inasema kweli, na hata wewe utasema kweli kama umesoma utaelewa.
Haya, very good. Mwalimu, msomee katika hiyo African Bible neno Uislamu nini maana yake?
Uislamu neno la Kiarabu linalomaanisha kujisalimisha.
Uislamu neno la Kiarabu Mpe maiki. Kumbe Uislamu ni neno la Kiarabu, sawa, lakini kwa Kiswahili ni kufanya nini?
Kujisalimisha.
Na Yesu anasema ukichukia nafsi yako katika ulimwengu huu utafanya nini?
Utaisalimisha.
Ina maana utakuwa nani? Si utakuwa nani?
Muislamu.
Takbir. Ina maana Yesu anataka uwe nani? Mwalimu, sio mimi, ni Yesu. Ina maana Yesu anataka uwe nani?
Sasa Yesu anataka watu wakuwe Waislamu.
Watu wakuwe Waislamu ukiwa mmoja wao.
Sema hivyo.
Hivyo ukiwa mmoja wao, Yesu anataka watu wawe kina nani? Waislamu. Mimi tayari ni Muislamu, amebaki nani? Takbir. Amebaki nani?
Sitasema nimebaki. Wacha nikurudishe nyuma kidogo.
Nirudishe nyuma
Unajua mimi na wewe tunakubaliana, ila tu ni vile unaniuliza maswali ya kujibu ndio ama hapana, ikae mimi ni kama sijaelewa mahali niko ni sawa.
kabisa.
Kati kuna swali uliniuliza, ingefaa hivi yule ambaye amekuzwa katika na wewe ulifundishwa sehemu ya Ukristo.
Naam. Ehe. Sijakataa Mwaliongi, umesema vizuri kabisa. Inategemea na mtu mafundisho yake amefundishwa namna gani, si ni kweli?
Yeah.
Mimi mafundisho yangu nimefundishwa kusujudu, sawa, na nimekuonyesha katika maandiko, sawa.
Umesikia?
Je, wewe katika Ukristo umefundishwa kupiga nini?
Magoti.
Je, uko na hiyo aya? Pengine tusaidie
Haya ya kuonyesha
kuonyesha kwamba tumeambiwa tupige magoti.
hakuna mahali inathibitishwa hati katika kusujudu ni kupiga magoti.
Kwa hivyo hakuna hapo, hujui.
Hapo, sijui. Si sisemi hakuna, sijui.
Aya, Ustadh Abubakar, wacha nikurudishie mzee.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waislamu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hebu kama ni Muislamu kweli nyoshe mkono inshallah. Barakallahu fikum wa jazakallahu khair. Kama ni Mkristo usione haya, angalia Mwaliongi hajaona haya, ameketi katika kiti anauliza maswali.
Hajalazimishwa wa Muislamu. Hebu Mkristo mwingine wa kweli, Mkristo wa kweli kama yupo wapi? Asioni mimi. Eh? Kwa gari. Mkristo wa kweli sioni mkono juu. Ni msafiri eh? Ni mwenyeji. Wacha nimsalimie jamani.
Mtulie pale Waislamu, tutulie pale pale tuko, mtu asiondoke pale yuko.
Anaitwa Komeni. Oh, Mkalenjini wa kwetu huko. Oh, pastor. Pastor, Bwana asifiwe. Naomba kukusalimia. Sitaki kucheka, kiti si mchezo. Bwana mchungaji, jamani wewe naye. Ndio, mimi naitwa Abubakar, unaitwa nani?
Naitwa Kome.
Kome, sina, naomba kukaribisha dakika 2 tu.
Siku ya kusikiza maswali baadaye.
Maswali baadaye. Basi usiende mbali na kungojea. Usiende mbali. Kome, kuna kiti yako hapo, kae tu mbali usikize. Hapa tu. Njoo usikize tu hapa eh. Songeni kidogo, Kome akae hapa. Pastor. Atakuja, mimi najua atakuja. Mpe ndugu yangu. Ulikuwa umeuliza swali gani ndugu yangu? Eh?
Unajua pengine nimeuliza mengi, lile la mwisho nilikuwa nasema niulizwa.
Hebu Waislamu tunachanganya maneno bana. Waislamu takbir. Waislamu takbir. Waislamu takbir. Naomba Waislamu jamani, hawa watu mnakuwa nao kila siku. Tuacheni sisi wageni tuliokuja tuzungumze nao inshallah. Kwa hivyo fanyeni subira tu, sisi tuzungumze nao. Si kwamba tutaenda nyinyi mtazungumza nao tu, lakini kwa sasa ni wageni wetu. Kome, Pastor Kome, naomba tafadhali asongee karibu. Ndugu yangu, umesema wewe ni Msabato, kweli si kweli?
Ni kweli.
Asante. Hebu mpatie huyo. Kutoka 31:13. Waislamu mazungumzo yamekuwa mengi sana tu. Hebu tutulie.
Kutoka
31:13.
31:13.
Ndio.
Kutoka 31.
Niinjike matajika kwa Gogi.
Endelea tu mwalimu. Njika tu. Kutoka
31:13.
31:13.
Ehe.
Inasema hivi 31:13.
Inasemaje? Ehe.
Inasema kisha nena wewe na wana wa Israeli na kuambia, hakika mtazishika sabato zangu, kwa kuwa ni ishara kati ya mimi na nyinyi.
Ndio. Ndio. Mpatie. Musa anaambiwa na Mungu aweze kunena yeye na kina nani?
Wana Israeli.
Ya kwamba hao wana wa Israeli watashika nini?
Sabato zake.
Kumbe sabato ni ishara kati ya Mungu na kina nani?
Waisraeli.
Wewe Mwisraeli?
Hapana.
Kumbe wewe hufai kushika nini?
Sabato za Mungu.
Kwa maana sabato ni ishara ya kina nani?
Za Waisraeli.
Asante. Kwa maana wewe hufai kushika sabato. Sabato ilikuwa ni ishara ya Mungu na Waisraeli. Sasa hebu sikia Mungu anasemaje katika Kutoka 31:16 hapo. Mungu anasemaje?
31:16.
Ndiyo.
Kwa ajili ya hayo wana wa Israeli watazishika sabato.
Ndiyo.
Kuangalia sana hiyo sabato katika vizazi vyao vyote.
Ndiyo.
Ni agano la milele.
Mpe. Kumbe sabato ni agano la milele kwa watu gani?
Kwa Waisraeli kulingana na Biblia.
Kulingana na Biblia. Na sisi, mimi na wewe, tunafaa kufuata mambo yetu ya kichwa au Biblia?
Ya Biblia, sio ya kichwa.
Ya Biblia. Na Biblia imesema sabato ni kwa watu gani?
Kulingana wanaozungumziwa ni Waisraeli.
Waisraeli. Na wewe umeshika nini?
Sasa Swali. Najua mimi ni mwanafunzi.
Asante.
Kwanza kwa haya mambo. Siongei kama mjuzi, mjuaji wa kila kitu ambacho kimeandikwa pale.
Ndio.
Sasa unajua kulingana na vile tunasema, kitu ya kwanza kuna mtu anaitwa Mwisraeli na hako mahali kunaitwa hivyo.
Ndio.
Mahali ninaketi tofauti na kule.
Ndio.
Sasa kwa fundisho kupitia kwa kuamini yaliyoandikwa katika Biblia, kwa yeyote pengine anayeita Mkristo ambaye anaongozwa na kitabu kinaitwa Biblia, anaamini kupitia kwa imani yake yeye ni Mwisraeli na ndiye ameandikiwa hii kitabu afuate.
Ndio. Asante ndugu yangu, kuna tofauti ya mataifa na Israeli. Israeli Ni tofauti na ndio kwa maana kuna sheria ambazo kwamba zilikuja kwa Waisraeli peke yao. Ndio kwa maana kitabu kinasema waishike Sabato ni ishara kati ya Mungu na Waisraeli. Sasa Mungu anatueleza Waisraeli ni kina nani? Qur'ani 2 aya 65, alafu nisome. Hebu sikia. Tunakubali Sabato ilikuwa Jumamosi, lakini Sabato iliendelea mpaka leo kwa maana Mungu aliondoa Sabato hiyo. Waisraeli waliposhindwa kushika Sabato, Mungu aliondoa. Waislamu takbir. Waislamu takbir. Mpatie malizo huyo, teremka.
Na kwa yakini mmekwisha kujua habari za wale walioasi miongoni mwenu katika amri ya kuheshimu Jumamosi. Basi tukawaambia kuweni manyani wadhalilifu.
Mpe. Kumbe wale waliovunja Sabato wakati wa zamani Mungu aliwaambia wakuwe nini? Wakuwe manyani, si kweli?
Umesikiza?
Sasa maandiko yanasemaje maelezo yake? Teremka.
Mayahudi walikatazwa katika dini yao kufanya kazi siku ya Jumamosi.
Ndiyo. Mpe. Wayahudi walikatazwa katika dini yao kufanya kazi siku ya nini?
Ya Sabato.
Kumbe hao Wayahudi waliambiwa wakuwe nini baada wao kukataa kushika Sabato? Mungu aliwafanya kuwa manyani.
Umesikiza jina?
Umesikiza eh? Kumbe Sabato ilikuwa ya watu gani?
Ya Waisraeli.
Waisraeli. Wewe Mkenya, mimi Mkenya, Sabato haituhusu sisi.
Inatuhusu kupitia kwa imani kama tunasoma, sababu msingi wa hayo mafundisho ni ile ile Biblia.
Ndio nasema hivi, Mungu aliondoa Sabato kwa maana Sabato baada ya Wanaisraeli kuikaidi, Mungu akaiondoa Sabato. Isaya 1:13. Hebu sikiza hapo. Waislamu takbir. Hebu Muislamu nyosha mkono wako kidogo inshallah. Waislamu takbir. Waislamu mbona tumekuwa wanyonge namna hii? Waislamu takbir. Hii sauti kidogo inanitisha Waislamu. Waislamu takbir. Unaona paka nafurahi ndugu yangu anasema kweli Waislamu wanaitikia mwito. Yaani maana yake wanakubali. Wangapi wanafurahia wageni kuwa katika mji wao siku tatu inshallah. Waislamu takbir. Tuko pamoja zaidi. Waislamu kesho muhadhara mnapendelea iwe hapa ama mmesema sijui kuna sijui NB sijui
MF.
MF. Wangapi wanasema iende MF ama ibaki hapa? Iende wapi? Kesho muhadhara ye MF. Kwa hivyo inshallah huko ndo tutasikia kina Morengi wako wengi kule. Morengi naona semaje, tuwe hapa hapa ama twende MF huko?
Hapana, kule mimi niko peke yangu, sijawakilisha mtu. Pengine wale wanaishi kule ni wengine, na nimeketi hapa sababu nilionelea napendezwa na yale yanazungumzwa.
Okay.
Nilisema mimi ni mwanafunzi, kwa hivyo nilikuja kufundishwa.
Asante.
Hata kama najibu maswali, sijibu kama mjuzi, najibu kama mtu anataka kuelewa zaidi.
Ni kweli. Nimekuwa na wewe utasilimu, na ukisilimu nakupa jina Ali. Wangapi wanasema Ali namfaa huyo? Onyesha mkono. Unaona hao wote hao? Kwa hiyo dakika narudi kwako dakika moja na ujumbe kwa Waislamu kidogo.